Watanzania walienda kupiga kura wamefanyiwa uhuni. Watanzania walienda kupiga kura kwa mamilioni. Taarifa nilizozipata jana kutoka kila mahali wanasema turnout ya wapiga kura haijawahi kutokea katika chaguzi zote za miaka ya nyuma. Not even 2015 ambayo turnout ilikuwa kubwa sana. Lakini mamilioni ya Watanzania waliokwenda kwenye vituo vya kupiga kura jana, waliopiga kura zao, kura zao zimepuuzwa na mfumo wa utawala ambao lengo lake ni kuhakikisha kwamba hakuna mabadiliko ya aina yoyote yanayoweza kutokea kwa njia za kidemokrasia. Hii ndio message ya uchaguzi mkuu huu. Hawa walioko madarakani wanachowaambia Watanzania ni kwamba mkitaka mabadiliko tafuteni njia zingine, sio njia ya sanduku la kura, sio njia ya kidemokrasia. The message they are sending ni kwamba tumieni nguvu kama mnaweza. Sisi tuna bunduki, sisi tuna majeshi, sisi tuna magereza, sisi tuna pesa, sisi tuna serikali. Hatutawaruhusu kushinda kwa njia za amani, kwa njia za kidemokrasia. Kama mnataka tumieni mabavu vyovyote mnavyo. Hiyo ndio message ya jana, kwamba kwa utaratibu huu democratic change haiwezekani. Ndio maana ya haya yaliyofanyika. Sasa baada ya kuzungumza yote haya, naomba nimalizie kwa kueleza msimamo wetu. Namba moja, kama ambavyo nimesema, kilichotokea jana sio uchaguzi, sio uchaguzi kwa kipimo chochote cha uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na vile vile kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kwa mujibu wa international best practices katika chaguzi huru na za haki. Huu sio uchaguzi, sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria za Tanzania zinasema kuwe na mawakala na wapewe haki zote hizo ambazo nimesema. Haijafanyika hivyo. Sio uchaguzi by international best practices. Ni watu, genge la watu wenye madaraka, wana majeshi, wana mabunduki, wana mabomu, wameamua kwamba watabaki madarakani by hooks or crooks. Kwa hiyo kama sio uchaguzi, hatuwezi tukatambua au tukakubali kitu ambacho sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Huu sio uchaguzi, kwa hatuwezi tukatambua chochote ambacho kimefanyika tangu jana, chochote, kwa sababu huu haukuwa uchaguzi. Na pili, hatukubaliani na chochote ambacho kimefanyika na matokeo yoyote. Tatu, ni Watanzania ndio walioibiwa haki yao ya kuchagua viongozi wao. Na tumesema mara nyingi sana, katika kampeni hizi kwamba hatutakubali chochote ambacho sio uchaguzi huru wa haki na unaokubalika, ambao ni credible. Kwa hiyo Watanzania ambao haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka imeibiwa kihuni namna hiyo, imevurugwa kihuni namna hiyo, wana wajibu wa kuchukua hatua kutetea na kudai haki zao za kidemokrasia. Tumesema kwamba Watanzania wawe tayari kuchukua hatua kwa nguvu ya umma, kwa maandamano, kwa madai, kudai demokrasia yao, kudai uhuru wao wa kuwa na viongozi wanaowataka. Kwa hiyo wito wangu na wito wetu kwa Watanzania ni sasa kuchukua hatma ya maisha yao na hatma ya nchi yao mikononi mwao. Sisi tumefanya tulichoweza kufanya. Tulifanya kampeni kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa uadilifu wetu wote. Matokeo yake, na Watanzania walijibu Walijibu kampeni yetu kwa mamilioni yao, wamepiga kura ambazo kwa sababu ya mifumo ya kidikteta iliyopo katika nchi hii kura zao hazijahesabika, ni uhuni mtupu. Sasa ni wajibu wa Watanzania hawa kwa mamilioni yao kwa pamoja kudai haki zao kwa namna yoyote wanayoona inafaa kwa njia za kidemokrasia. Madai ya demokrasia sio kosa la jinai. Kuandamana kudai haki sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Watanzania wachukue hatima ya maisha yao na ya nchi yao katika mikono yao. Wenye bunduki, wenye mabomu, wenye vifaru, wenye magereza waamue watawajibu namna gani Watanzania hao. Sisi hatuna hizo instruments za violence. Hatuna mabunduki, hatuna mabomu, hatuna magereza, hatuna vifaru. Tulicho nacho ni kauli yetu tu, na kauli yetu ni hiyo kwa Watanzania: nchi ni yenu, maisha ni yenu, daini nchi yenu, daini haki zenu, daini maisha yenu. Hilo ndio la kwanza kuhusiana na tunachoomba kifanyike. La pili ni kwa jumuiya ya kimataifa, kwa jumuiya ya kimataifa, kwa nchi jirani zinazotuzunguka, kwa ukanda huu wa Afrika, kwa Afrika nzima, kwa marafiki zetu nje ya Afrika. Tunachoomba cha kwanza ni kwamba taasisi za kimataifa kama Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika ulikuwa na wawakilishi walikuja kuangalia, sijui walikuwa 10 na ngapi. Na mimi nilikutana na Rais Goodluck Jonathan, rais wa zamani wa Nigeria, juzi mkesha wa jana. African Union, AU, SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, hizi taasisi ambazo ziliweza kuleta watazamaji kwa uchache walioruhusiwa na serikali hii. Hizi taasisi za kikanda za kimataifa zisitoe matangazo kwamba kulikuwa na uchaguzi hapa. Zitoe taarifa ambazo ni taarifa za kweli kuhusu hiki ambacho kimefanyika. Zisije zikatoa baraka kwa process ambayo ni moja kwa moja haramu. Kwa tunaomba wale walioleta observers, nimesema EAC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, SADC, wasije wakatoa kauli au taarifa yoyote itakayopaka mafuta ya upako kwa process ambayo, kwa uchaguzi ambao haukuwepo. Isije zikahalalisha uharamia huu. Waseme wazi kwamba kilichofanyika hakikidhi matakwa ya uchaguzi huru, haki na unaokubalika kimataifa. Jumuiya ya kimataifa na nchi rafiki vile vile, nchi rafiki, nimezungumzia taasisi, nizungumzie nchi rafiki. Nchi rafiki wa Tanzania vile vile zisije zikatoa utambulisho wao, zisije zikakubaliana na hiki ambacho kimefanyika leo. Kwa hiyo serikali za nchi rafiki za Tanzania zisitoe recognition to this illegitimate result. Haya yaliyofanyika ni uharamia. Tunaomba marafiki zetu watu waweke msimamo katika hili vile vile, wasitambue matokeo ya uchaguzi huu. Lakini isiishie hapo. Isiishie hapo. Jumuiya ya kimataifa ina uwezo wa kuchukua hatua kusaidia madai ya Watanzania. Nimeanza na Watanzania, lakini Watanzania tutaweza kama tutasaidiwa na jumuiya ya kimataifa. Na jumuiya ya kimataifa itusaidieje? Itusaidie kwa kuwaadhibu hawa ambao wameharibu uchaguzi huu kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali.
Hawa ambao wameshiriki moja kwa moja, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na makamishna wake na wasimamizi wake wa uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, IGP, makamishna wake, mkuu wa idara ya usalama wa taifa, yeyote ambaye ameshiriki katika kuchafua, kuharibu uchaguzi huu, wawe targeted, washughulikiwe kwa taratibu za kimataifa. Wasiruhusiwe kusafiri nje, wasiruhusiwe kufanya biashara au miamala yoyote ya kimataifa, wasipate mahali pa kujificha au pa kutoka nje ya nchi hii. Na tatu, hii nimemwagiza mwanasheria wangu, wakili wangu Bob Amsterdam, apeleke mawasiliano kwa mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ili the chief prosecutor wa ICC aanze uchunguzi rasmi wa haya matukio ya watu kuuawa na mapolisi wakati wa zoezi hili la uchaguzi, kuanzia Zanzibar na haya ambayo yametokea katika nchi yetu. Sasa chief prosecutor wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai, International Criminal Court, kabla hajaanza mashtaka lazima afanye investigation, na hawezi akafanya investigation kama asipoambiwa kwamba kuna matukio yanayoelekea kuwa ni crimes against humanity au makosa ya aina hiyo ambayo yanatakiwa yashughulikiwe na ICC. Kwa hiyo nimezungumza na Bob Amsterdam asubuhi ya leo na kumwambia kwamba aandike barua kwa ICC, kwa chief prosecutor wa ICC ili waanze investigation ya yanayoendelea, matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu. Vile vile nilimweleza tangu juzi kwamba aandike barua katika taasisi zingine za kimataifa, na ameshafanya hivyo. Amewaandikia Jumuiya ya Madola kuwaeleza haya na kuwaomba Commonwealth wasitoe recognition kwa uharamia huu ambao umefanyika. Ameandikia AU, amemwandikia mwenyekiti wa AU Rais Cyril Ramaphosa, amewaandikia majirani zetu, nchi zetu jirani na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Nadhani mtakuwa mmeona baadhi ya hizo communications katika mitandao, kwa wale ambao mmeweza kuingia kwenye VPN, kwa sababu vile vile tumefungiwa mawasiliano. Sasa nimalizie ili muulize maswali kama yapo. Naamini Watanzania wengi kwa mamilioni yao walikuwa na imani kwamba uchaguzi mkuu huu ungeweza kuwapa fursa baada ya miaka 5 ya kukandamizwa, ungewapa fursa ya kuamua ni aina gani ya viongozi wanaotaka wawaongoze. Naamini Watanzania katika mamilioni yao waliamini kwamba uchaguzi huu ungewapa fursa ya kuamua ni chama gani kiwaongoze na manifesto gani waichague. Imani ya Watanzania imekuwa abused, wametemewa mate usoni. Imani yao kwamba labda bado kuna hata kisingizio cha demokrasia imetemewa mate usoni. Inapofika hatua hiyo kwamba will, yale maamuzi ya wananchi yanatemewa mate usoni namna hiyo, wananchi wana haki ya kuchukua hatua stahiki za kurudisha nchi yao katika mikono yao. Kuna maneno ya ufunguzi kwenye katiba yetu mahali fulani yanasema mamlaka yote ya nchi yanatoka kwa wananchi. Mamlaka yote. Sasa kama mamlaka yote yanatoka kwa wananchi, na mamlaka yanatoka kwa wananchi kwa kupitia chaguzi huru za haki na credible, kama wananchi hawajaruhusiwa kupiga kura na kura zao kuhesabika kwa uhuru, kwa haki na kwa credibility, maana yake ni kwamba serikali yoyote itakayojiita serikali baada ya uchaguzi wa jana haitakuwa imetokana na mamlaka ya wananchi. Kwa wananchi wana haki ya kurudisha mamlaka yao katika mikono yao kwa sababu imepokwa na wahuni, na ndicho ambacho nawaomba wananchi wa Tanzania wakifanya, wachukue tena mamlaka yao kwa sababu yamepokwa. Nawashukuruni.